We wadaku, hawa macelebrity si watatuonesha maneno. Sasa siamsikii aje demu wa Facebook after amereveal mimba jana ati anahamia kwa nyumba ingine. Sasa siamsikii aje ile nyumba yenye ilikuwa ya two bedroom. Demu wa Facebook ametoka kwa nyumba ya two bedroom anaenda kwa nyumba ya single room bed sitter. Who does that? Who does that? Kumbe wamsikii mwenye alimpea mimba amempea character development. Yeah. Amempea character development. After sasa hiyo mimba amereveal, kumbe mwenye mimba hakukuwa anataka irevealiwe. Na mnajua nini? Nimeletewa barua. Nimeletewa barua ati kwa nini nimekuja kwa mtandao nikaropoko ya kwamba demu wa Facebook ako na mimba. Sasa hamsikii aje ile mimba ilikuwa inataka tu ikuwe siri. Who does that? Who does that? Ametoka kwa two bedroom ameenda kwa single room. Anyway, since mimi sinanga nyumba, sina chochote, mi nachambanga watu wameomoka.
Bwana, tushasema hata kama mtu uko aje, eh? Kutengeneza chai na demu wa Facebook ni kitu yenye mtu hafai kufikiria, ni kitu yenye mtu hafai kufikiria because huyu msichana venye amejipanga, hata sasa ikikuja kubeba hii mimba bwana, this is the girl we should all be proud of. We should all be proud of demu wa Facebook, eh? Mnakumbuka video demu wa Facebook alifanyanga ya kwanza akisema ati hatuna mayai ya kufanya interview? Huyu msichana ameprove that hiyo script, hiyo video haikuwa only script, ilikuwa kitu iko kwa akili yake. Amejibebea mimba wakati ako able kulea na hata ako na nyumba. Mambo ya tio kutoka hapa aende sijui bedroom ngapi, dem wa Facebook even without rentals amejenga. Ni msichana ambaye amejipanga sana, like amejipanga. Alafu unajua guys, nimekaa hivi nikajua, nikasema vitu zingine hufanyika kwa mpango ya Mungu. Vitu zingine ukiona vitu zimefanyika kwa maisha yako, amini tu ni mkono wa Mungu, like umefanya hiyo kitu ifanyike. Do you remember dem wa Facebook akiwa kwa Oga Obinna? The scandals zilitokea ambazo dem wa Facebook hajaongelelea na akatoka pale. Now I was imagining what if hizo scandals hazingefanyika and saa hii dem wa Facebook amebebea mimba akiwa kwa show ya Oga Obinna. Saa hii ingekuwa oh, Oga Obinna this, Oga Obinna wakafanya hivi, kukaenda hivi, ingekuwa ni all on Oga Obinna. But ilifanyika according to God's plan. Dem wa Facebook akatoka pale akaweza kujibuild kivyake kivyake, akaanza na county, sijui alitoa mama county ama baba county, sijui swings, and then sahii akafika mahali na ambapo anafanya show peke yake na inaenda vizuri, na akabeba mimba akiwa peke yake. Whether amebeba hii mimba na nani, whether dem wa Facebook ameoleka hajaoleka, hiyo hata haifai kutuhusu kama fans, haifai kutuhusu. Ni wangapi kwa social media tumeona mtu oh, nimeoleka sijui nini, kidogo kidogo unaachwa, eh? Unaanza drama sijui kwa media sijui. Si tulikuwa na Soni wa Mulamwah, alikuwa like the good girl, the cool girl, the mtu msichana mpole. And then after kuzalishwa, si Soni aliachwa, eh, si Karo aliachwa karibu hapo depression imumalize, eh? Na ikafika mahali akajichukua, na ndio maana saa hii ako peke yake as a single mother na ako venye ako saa hii, very cute. Si tulikuwa na Ruth K? Mapenzi hapa pale, besti besti, chumbwi sijui nini nini, kidogo kidogo ameachwa, kidogo kidogo rudisha meno yangu, kidogo kidogo mtoto anachuna chuna ndo baba aonekane, eh? If mtu amechoose kutoa life yake kwa media kama celebrity, support that person. Support that person. Because sometimes mafans venye unaongelelea mtu, we kama ni fan, zile vitu mnakomentia watu sometimes huwa zinawa affect. Huwa zinawa affect. For example, tulikuwa na cartoon comedian.
Cartoon Comedian. Many people wanadhaningi that Cartoon Comedian aliquit comedy because alioleka and all that, but no. The main reason yenye Cartoon Comedian aliquit the comedy is because she was going through a lot, like kukuwa bullied, and ni kama Cartoon alikuwa amesema nikipata support system hivi naondokea hii comedy kabisa, because unakuwa bullied, watu watakubully and they expect you to entertain them. Unatoa wapi nguvu? So ni kama alikuwa amejiambia kwa akili, time nitapata someone to support me, hii comment nitaidrop haraka haraka na nitokee mambo na whatever kuentertain watu, and that's it. Na sivyo ndo kulifanyika. Cartoon akapatana na Oga. After kupatana na mu Nigeria wetu pale, akaquit comedy hadi akatoa video zote na akaingia kwa muziki, eh? So sometimes we kama ni fan unapenda mtu, jifunzange kuwekea mtu comment ama kutolea mtu like ile kitu. Ukitoa kitu kwa mdomo yako hivi, make sure inasaidia huyo mtu. Demu wa Facebook ni msichana mwenye hii Kenya, like no one like Demu wa Facebook bwana. Hata ukikompea kina nani kina nani, hakuna mtu kama Demu wa Facebook. Na mimi nitazidi kuambia that is the only celebrity saa hii mtoto wangu akiniambia when I grow up I want to be like Demu wa Facebook, nitasema amen. But mtoto wangu akiniambia when I grow up I want to be Coffee, kuna watu wengine hata siwezi kubali mtoto wangu awataje, because Demu wa Facebook ni mtu ako na many things, hata wamama tunafaa kusoma kutoka kwake, eh? In the shortest period of time Demu wa Facebook amekuwa kwa media less than 3 years. Demu wa Facebook asha achieve many things, many many things. Kujenga nyumba si loan, si ile unaenda si loan kama zenye tunaona wengine wakidaiwa sijui milioni 25 Kileleshwa, sijui Kilimani ama ni wapi. No, si loan. Kujenga from scratch, unaijenga wewe mwenyewe, unaenda unaangalia mafundi wanaendelea aje, unafurnish hiyo nyumba, unaweka vitu na kila kitu ndani, unaweka furniture, inakuwa nyumba beautiful kabisa. In the shortest period of time Demu wa Facebook amemanage kumake wazazi wake proud na yeye mwenyewe kujimake proud. In the shortest period of time Demu wa Facebook ana drive gari na ambayo si ya mkopo, hakuna loan. In the shortest period of time tumeona Demu wa Facebook akijipanga kama mtu mwenye anajua kuna future. Ile ya Mungu ukinipea opportunity nitafanya 1 2 3 1 2 3 alafu nizae nitulie mara moja. Hiyo ndo Demu wa Facebook anafanya. Mungu ukinipea pesa nitajenga, niwekee wazazi wangu kazi, nifungue kazi na nizae, ninunue gari. Hiyo ndo Demu wa Facebook amefanya. So whether Demu wa Facebook ameoleka, whether sijui, I know like alikuwa amejipanga hiyo mimba akiipata, whether atarukwa ako sawa, akiendelea kupendwa iko sawa, eh. But mimi hata nikiuliza saa hii naweza ambia Demu wa Facebook usiweke your money kwa social media hata kidogo. Sisi wenye tunakupenda, sisi wenye tunapenda Demu wa Facebook, we are proud of you and your life venye saa hii uko. Hata ukizaa huyo ubebe mwingine immediately, we are still proud of you, Demu wa Facebook. We are still proud of you. Kuna watu tunaangalia Demu nyinyi kama mpatangi lessons za maana kwa Demu wa Facebook. Not through the things anaongea but through life yake. You are missing a lot. You are missing a lot, trust me.